Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Huko nchini Marekani, rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump anakaribia kupata uteuzi wa mgombea urais wa chama cha Republican baada ya kupata ushindi mkubwa chini ya Nikki Haley huko South Carolina nchini Marekani. Trump alishinda jimbo la nyumbani la mpinzani wake mkuu kwa tofauti ya pointi 20, ukiwa ni ushindi wake wa 4 mfululizo. Bwana Trump hakumtaja mpinzani wake alipokuwa akisherehekea, akiweka mtizamo wake kwenye uchaguzi mkuu wa mnamo Novemba mwaka huu. Akifanikiwa kushinda uteuzi huo, atakutana tena na mrithi wake katika ikulu ya White House. Tutamtazama Joe Biden machoni, aliwaambia wafuasi wake dakika chache baada ya vyombo vya habari vya Marekani kumkadiria kama mshindi usiku wa Jumamosi iliyopita, na kuongeza kuwa anaharibu nchi yetu na tutasema toka Joe, umefukuzwa kazi. Bwana Trump alisifu umoja wa chama chake baada ya matokeo ya Jumamosi akisema, na hapa namnukuu, hakujawahi kuwa na roho kama hii. Sijawahi kuona chama cha Republican kikiwa na umoja hivyo, alisema Bwana Trump, mwisho wa kumnukuu. Aliashiria mabadiliko kutoka kwa majibu yake kwa mchujo wa mwezi uliopita huko New Hampshire, ambapo alimkashifu Bi Haley kwa kutoa hotuba kama alivyoshinda. Bi Haley, ambaye aliwahi kuwa gavana maarufu wa jimbo la South Carolina kwa mihula miwili, alimpongeza mpinzani wake kwa ushindi wake katika hotuba yake. Aliapa kusalia katika kinyang'anyiro hicho, hata hivyo akisema asilimia 40 ya kura alizopata sio kidogo. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.